Katika kina cha bahari ya Ziwa Nyamwanza kulikuwa na ufalme wa ajabu uliojaa majini wa aina mbalimbali. Majini hao walikuwa wakiishi kwa amani chini ya uongozi wa Malkia Naira, mrembo wa kipekee mwenye nguvu za uchawi wa maji. Naira alikuwa na binti yake wa pekee, Princess Liana, aliyejulikana kwa uzuri wake wa kupindukia na sauti yake ya kupumbaza hata roho za viumbe wa baharini. Siku moja, kijana jasiri kutoka dunia ya wanadamu, Hamisi, aliamua kuogelea usiku baada ya kusikia hadithi za hazina iliyofichwa ndani ya Ziwa Nyamwanza. Alipokuwa akiogelea, alisikia sauti ya kupendeza iliyomvutia hadi kwenye mwamba mkubwa. Hapo alimwona Princess Liana akiwa ameketi, nywele zake za maji zikimwangaza kwa mwanga wa mwezi. Mapenzi yalimvuta kwa haraka, naye aliapa kurudi kumwona tena. Hata hivyo, nyuma ya pazia kulikuwa na kisa cha giza. Malkia Naira hakuwa radhi binti yake ahusiane na mwanadamu. Alifahamu kwamba uhusiano wa aina hiyo ulikuwa ukivunja sheria za ulimwengu wa baharini. Hivyo aliamua kutumia nguvu zake kumzuia Hamisi asirudi. Alimtuma jini mwenye nguvu, Nazim, kumtisha na kumrudisha kijana huyo kwao. Lakini Liana hakuwa tayari kumpoteza Hamisi. Alikwenda kwa mzee wa busara wa majini, Akil, na kumwomba msaada. Akil alimpa hirizi ya uchawi ambayo ilimwezesha kuwasiliana na Hamisi hata akiwa mbali. Hamisi aliyejawa na mapenzi alitengeneza boti na kuelekea tena kwenye kina cha maji, akiamini kwamba mapenzi yao yangeshinda kila kikwazo. Nazim aliyekuwa na wivu mkubwa hakuweza kuvumilia kuona mapenzi kati ya Liana na Hamisi yakistawi. Alipanga njama ya kuvuruga hali hiyo kwa kushirikiana na kundi la majini waasi waliokuwa wakipinga utawala wa Malkia Naira. Vita vikali vilianza chini ya maji, majini kwa majini, huku Nazim akitaka kumteka Liana na kumtumia kama chombo cha kuupindua ufalme. Liana akiwa jasiri, aliamua kutumia uwezo wake wa kipekee wa kuimba ili kuleta amani. Wimbo wake ulivuruga akili za majini waasi, lakini Nazim alikuwa na kinga dhidi ya uchawi huo. Vita vilipozidi, Hamisi alifika na boti yake akiwa na jiwe la bahati ambalo Akil alimpa. Jiwe hilo lilikuwa na uwezo wa kudhibiti nguvu za maji. Kwa kutumia jiwe hilo, Hamisi aliweza kufunga mwendo wa maji na kumdhibiti Nazim. Hata hivyo, Nazim hakuacha bila mapambano. Alitoa laana nzito. Mapenzi kati ya mwanadamu na jini hayawezi kudumu. Ataingia duniani na wewe mwanadamu utateseka kwa maumivu ya upweke. Baada ya kushinda vita, Malkia Naira alijua kuwa hangeweza kuzuia hisia za kweli. Aliwaruhusu Liana na Hamisi kuwa pamoja kwa masharti mawili. Liana angekuwa mwanadamu, lakini ikiwa Hamisi angemsaliti, angerudi kuwa jini na kubeba laana ya milele. Wakiwa wamepata nafasi ya kuwa pamoja, Hamisi na Liana waliishi kwa furaha kwa muda, lakini kivuli cha laana ya Nazim kilifuatilia maisha yao. Hamisi na Liana walihamia kijiji kidogo karibu na Ziwa Nyamwanza, wakiishi maisha ya kawaida. Liana, sasa akiwa mwanadamu, alijifunza kuishi na changamoto za dunia ya wanadamu. Kwa muda, walionekana kuwa na furaha, lakini kivuli cha laana ya Nazim kiliendelea kuwafuatilia bila wao kujua. Hamisi alianza kupata ndoto za ajabu kila usiku, ndoto ambazo zilimwonyesha maji ya ziwa yakifurika na sura ya Nazim ikitokea, akimkumbusha kuhusu laana yake. Wakati huo huo, mabadiliko ya ajabu yalianza kumtokea Liana. Nyakati fulani, alipokuwa akikaribia maji, sauti ya ajabu ilianza kuimba kichwani mwake na ngozi yake ilianza kung'aa kwa namna ya kiajabu kama ya jini wa zamani. Hamisi alipoanza kutumia muda mwingi kuvua samaki ili kukidhi mahitaji yao, alijikuta akitengeneza urafiki wa karibu na mwanamke mmoja wa kijiji aliyeitwa Nasra. Nasra alikuwa mkarimu na mwenye huruma na mara nyingi alimsaidia Hamisi kuuza samaki wake sokoni. Liana aliyegundua ukaribu huo, alianza kuhisi wivu na hofu kwamba huenda laana ya Nazim ilikuwa inachukua nafasi kwa njia nyingine. Siku moja Hamisi alipokuwa sokoni na Nasra, Liana alisikiliza sauti ya ajabu kichwani mwake ikisema, "Tazama, ulikuja duniani kwa ajili yake, lakini sasa anaelekea kwa mwingine." Sauti hiyo ilizidi kuwa kubwa na Liana alijikuta akisogea hadi kwenye ziwa, akihisi nguvu za baharini zikimvuta. Ghafla, maji ya ziwa yakaanza kuchemka na sura ya Nazim ilitokea juu ya mawimbi. "Nilisema mapenzi yenu hayawezi kudumu," Nazim alitangaza kwa sauti kubwa. Hamisi ameanza kumsahau jini aliyempa uhai wake na sasa atalipa gharama. Liana aliyekuwa bado na mabaki ya uchawi wa maji alijitosa ziwani akimkabili Nazim moja kwa moja. "Mapenzi yetu ni halisi, hutavunja kiapo chetu kwa hila zako." Lakini Nazim akiwa na nguvu mpya alimshawishi kwa maneno ya kudhoofisha. "Hamisi hata kukumbuka mara tu utakapokuwa mbali. Wanadamu wanasahau haraka. Liana, kurudi kwako kama jini ndiyo suluhisho."
Wakati huo, Hamisi alirudi kutoka sokoni na kugundua kwamba Liana alikuwa amepotea. Aliposikia mvumo wa ajabu ukitoka ziwani, alikimbia kuelekea huko na kwa mshangao alimwona Liana akiwa katikati ya maji akipambana na Nazim. Hamisi hakusita. Alijitosa ndani ya maji akiwa na jiwe la bahati alilopewa na Akil. Kwa mara nyingine, alilitumia jiwe hilo kuunda ngao dhidi ya uchawi wa Nazim. Hata hivyo, Nazim alikuwa tayari na hila ya mwisho. Aliwawekea wawili hao mtihani mgumu. Hamisi, ikiwa unampenda Liana kweli, unapaswa kutoa uhai wako ili yeye aishi kwa amani. Je, uko tayari kwa hilo? Hamisi bila kusita alisema, niko tayari, ikiwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumwokoa. Liana alilia kwa uchungu, akimzuia Hamisi, lakini Nazim aliendelea kusisitiza. Kwa mshangao mkubwa, maji ya ziwa ghafla yalitulia. Malkia Naira alitokea kutoka kina cha bahari, akiwa na sura ya ukali na huzuni. Nazim, umekosea kwa kutumia laana zako kuingilia maisha ya mwanadamu na jini. Upendo wao umethibitisha kuwa halisi, na wewe sasa utalipa gharama. Kwa uchawi wa Naira, Nazim aligeuzwa kuwa mlinzi wa milele wa ziwa hilo, asiyeweza kutoka wala kufanya uovu mwingine. Liana, akiangalia machozi yakimtiririka, alirudi kwa Hamisi, lakini sasa akiwa na uamuzi mkubwa. Mama yangu amenipa nafasi ya kuchagua, alisema kwa sauti ya huzuni. Naamini Hamisi, unapaswa kuendelea kuishi duniani bila mimi. Ulimwengu wa maji ni sehemu yangu na nitarudi huko. Hamisi alijaribu kumbembeleza abakie, lakini Liana alimtazama kwa upole. Mapenzi yetu yataishi milele hata tukiwa mbali. Nakupenda, lakini sasa kila mmoja lazima arudi kwenye ulimwengu wake. Kwa huzuni kuu, Liana alirudi ziwani, huku Hamisi akibaki kando ya maji akishika jiwe la bahati mikononi mwake. Ingawa walitenganishwa, mapenzi yao yaliendelea kuishi kama hadithi ya kusisimua inayosimuliwa kwa vizazi vingi katika kijiji hicho. Miezi kadhaa ilipita tangu Liana arudi kwenye ulimwengu wa maji, na Hamisi alibaki na huzuni kubwa. Hakuweza kumsahau Liana, na kila siku alitumia muda mwingi kando ya ziwa Nyamwanza akitazama maji kwa matumaini kwamba angemuona tena. Kijiji kilianza kumsimulia kama mtu aliyelaaniwa na upendo wa ajabu, huku hadithi yake na jini mrembo zikiwa zimeenea hadi vijiji vya mbali. Hata hivyo, kitu cha ajabu kilianza kutokea. Kila mara Hamisi alipokaribia ziwa, maji yalionekana kutulia ghafla, kana kwamba yalikuwa yakimkaribisha. Wakati mmoja, aliota ndoto ya kushangaza. Katika ndoto hiyo, Akil, mzee wa busara wa majini, alimjia na kumwambia, Hamisi, mapenzi yenu hayajamalizika. Laana ya Nazim imeondolewa, lakini mtihani wa mwisho unakungoja. Ukiweza kuthibitisha uaminifu wako, mlango wa kuungana tena na Liana utafunguliwa. Hamisi aliamka akiwa na matumaini. Ndoto hiyo ilimpa msukumo wa kupigania upendo wake hata zaidi. Aliamua kumtafuta Akil, japo hakujua jinsi ya kufika kwenye ulimwengu wa majini. Kwa msaada wa jiwe la bahati ambalo bado alikuwa nalo, alifanya safari ya hatari kwa boti yake hadi katikati ya ziwa, ambapo maji yalionekana kuwa na mwanga wa ajabu usiku huo. Kwa mshangao, maji yalifunguka na kumchukua Hamisi hadi kwenye ufalme wa majini. Alijikuta mbele ya Akil, ambaye sasa alikuwa amevalia mavazi ya kifalme, akisimama kando ya Malkia Naira. Hii ni nafasi yako ya mwisho Hamisi, alisema Naira kwa sauti yenye mamlaka. Mapenzi yako kwa Liana yamekuwa ya kweli, lakini lazima uthibitishe kuwa unaweza kuishi na changamoto za maisha ya jini. Ikiwa unaweza kuvumilia mitihani mitatu, nitamruhusu binti yangu arudi kwako. Hamisi alikubali kwa ujasiri, bila kufikiria mara mbili. Katika mtihani huu, Hamisi aliwekwa kwenye hali ya kufikirika ambapo alikabiliwa na mwanamke mrembo wa majini aliyejaribu kumshawishi kusahau kuhusu Liana. Mwanamke huyo alimwahidi utajiri na maisha ya raha bila shida yoyote, lakini Hamisi alikataa kwa uthabiti. Alisema, moyo wangu una Liana tu, siwezi kusaliti mapenzi yetu. Hamisi alipelekwa kwenye pango lenye giza na joto kali, ambapo alitakiwa kuchukua kipande cha almasi kutoka kwa jini mwenye nguvu za moto. Jini huyo alimjaribu Hamisi kwa kumwambia, ni rahisi kuachana na mapenzi ya jini na kurudi kwenye maisha yako ya mwanadamu. Kwa nini unateseka kwa ajili ya kitu kisicho hakika? Lakini Hamisi alisimama imara, akipambana na moto hadi alipofanikiwa kuchukua almasi hiyo. Katika mtihani huu wa mwisho, Hamisi alipewa chaguo gumu mstari wa aidha arudi duniani akiwa mwanadamu wa kawaida na kuishi maisha marefu, au abaki na Liana lakini kwa gharama ya maisha yake kupunguzwa. Bila kusita, alisema, maisha marefu bila Liana hayana maana. Niko tayari kujitolea kwa ajili ya upendo wetu. Baada ya kufanikiwa kuvuka mitihani yote, Malkia Naira alitabasamu kwa mara ya kwanza. Hamisi, Umethibitisha kuwa mapenzi yako kwa binti yangu ni ya kweli na ya milele. Nitakupa nafasi ya kuwa pamoja naye, lakini kwa sharti moja mstari wa lazima uache maisha ya mwanadamu na ujiunge na ufalme wetu kama mmoja wa majini. Hamisi alikubali kwa furaha. Mara moja maji ya bahari yalizunguka mwili wake, na alipofumbua macho alijikuta amegeuka kuwa jini mwenye nguvu na mwangaza wa kipekee. Liana alikimbia kutoka kwenye kasri la baharini, macho yake yakiwa na machozi ya furaha. Wawili hao waliungana tena, wakiahidi kuwa hawatatenganishwa tena. Hadithi yao ikawa mfano wa mapenzi ya kweli yaliyoshinda vikwazo vyote, hata tofauti za ulimwengu. Tangu siku hiyo, Ziwa Nyamwanza lilijulikana kama ziwa la mapenzi ya milele, ambapo watu wanasema kwamba usiku wa mwezi mpevu unaweza kuona mianga ya ajabu ikicheza juu ya maji, ishara ya Hamisi na Liana walioungana milele. Hamisi na Liana sasa wakiwa majini wenye nguvu, waliishi kwa furaha katika ufalme wa baharini. Malkia Naira alimteua Hamisi kuwa mlinzi wa mipaka ya ufalme, nafasi ambayo ilimpa heshima kubwa miongoni mwa majini. Liana alirejea nafasi yake kama binti wa kifalme, lakini sasa akiwa na mshirika wa karibu aliyethibitisha thamani ya upendo wao. Hata hivyo, maisha ya baharini hayakuwa bila changamoto. Japo Nazim alifungwa kama mlinzi wa milele wa ziwa, kulikuwa na ishara kwamba baadhi ya majini waasi walikuwa wakipanga njama za kulipiza kisasi. Hamisi na Liana waliamua kuungana pamoja kuimarisha amani katika ufalme na kulinda mapenzi yao dhidi ya changamoto zozote mpya. Wakati huo huo, hadithi ya Hamisi na Liana iliendelea kuishi miongoni mwa wanadamu wa kijiji karibu na ziwa Nyamwanza. Watu walisema kwamba ikiwa utasimama kando ya ziwa wakati wa usiku wa mwezi mpevu, unaweza kusikia wimbo wa ajabu ukitoka majini. Wengine waliamini kwamba wimbo huo ulikuwa baraka ya upendo kwa yeyote aliye tayari kupigania hisia za kweli, hata kwa gharama yoyote. Wavulana na wasichana walikuja kwa wingi kwenye ziwa hilo wakitumaini kupata miujiza katika mapenzi yao. Baadhi yao walidai kuona vivuli vya Hamisi na Liana wakicheza kwenye mawimbi, ishara kwamba mapenzi yao hayakufa kamwe. Baada ya miaka mingi, Liana alibarikiwa kupata watoto wa kipekee waliokuwa na nguvu za kiuchawi na urithi wa wanadamu. Watoto hao walikuwa daraja la kiroho kati ya dunia ya baharini na dunia ya wanadamu. Walikuja kujulikana kama walinzi wa ziwa, wakihakikisha kwamba amani ilidumu kati ya viumbe wa maji na wanadamu. Hamisi na Liana waliendelea kuishi maisha ya furaha, lakini walijua kwamba kila kitu kina mwisho wake. Miaka mingi baadaye, walitoweka pamoja kwenye mwanga wa alfajiri, wakienda kuungana na nguvu za asili za ziwa walilopigania kulinda. Waliaminiwa kuwa roho zao zilijumuika na maji ya ziwa, na kutoka hapo waliendelea kulinda upendo wa kweli kwa wale wote waliotafuta kuungana na wenzao wa roho. Hadithi yao ikawa urithi wa vizazi vingi. Watu wa kijiji waliandika nyimbo na masimulizi kuhusu Hamisi na Liana, wakisifu nguvu za upendo wa kweli ambao haukujua mipaka. Kwa hivyo ziwa Nyamwanza likawa zaidi ya sehemu ya maji, likawa mji wa roho za upendo wa milele, ambapo kila tone la maji lilikuwa na simulizi ya kupigania kile ambacho ni cha thamani zaidi, mapenzi ya kweli. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.